Siku ya 10 toka ilipo timu Januari 2025. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo hapa tunakutana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha Jahara sehemu ya pili, ambapo hapa ni sehemu mahususi kabisa kwa kuyachambua na kuyatazama yale mambo yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yanayojiri na yatakayojiri kimichezo zaidi. Na kwa siku ya leo utakuwa nami Kasim Gahu, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa sambamba na mgeni wangu kwa siku ya leo ambaye ni Andrea Masawe, mchambuzi wa hadhi ya nyota 5. Andrea, habari yako?
Naam. Ha, nipo vizuri.
Harakati zinakwenda?
Ya, zinakwenda vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Naona shavu limeanza la mwaka 2025.
Ya, ni wakati wa kutafuta ada sasa hivi.
Naam.
Yeah.
Kwa upande wa michezo na burudani, kwa wiki hii tunakwenda kuziangazia timu mbili za Tanzania wawakilishi pekee katika michuano ya CAF. Yanga akiwa katika kombe la mabingwa barani Afrika, lakini Simba kombe la shirikisho. Na kwa upande wa Yanga wao watakutana Al Hilal Omdurman kwa siku ya Jumapili. Na utazamaje mchezo huu ikiwa mabwana hawa wamekutana katika mchezo wa kwanza na Yanga akapotea kwa mabao 2-0 kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Yes, mchezo huu nautazama kwa namna mbili. Yes, kwa namna ya Dar es Salaam Young Africans wanavyokwenda kukabili mchezo huu na Al Hilal Omdurman wanavyoenda kukabili mchezo huu. Young Africans kwa kiasi kikubwa wanaenda kukabili mchezo huu wakiwa wanajua kabisa kwamba ni moja kati ya mchezo ambao umebeba maamuzi yao. Ukizingatia leo hii kuna mchezo wa MC Alger dhidi ya TP Mazembe. MC Alger akiibuka na ushindi kwenye mchezo huu unaongeza ugumu zaidi kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman na Dar es Salaam Young Africans. Lakini Dar es Salaam Young Africans anaenda kukutana na timu gani? Anaenda kukutana na timu ambayo ni moja kati ya timu ambayo ina magoli mengi zaidi kwenye michuano hii ya CAF Champions League, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo ina pointi nyingi zaidi ukilinganisha na makundi yote ambayo yameorodheshwa. FAR Rabat ana pointi 8, Esperance de Tunis pamoja na Pyramid wana pointi 7-7, lakini pia Orlando Pirates ana pointi 8.
8.
Ni Al Hilal Omdurman pekee ana pointi 10. Sasa jiulize Dar es Salaam Young Africans anaenda kukutana na timu gani? Na ni mchezo ambao utakuwa muhimu zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo Young Africans inabidi waviangalie kwa umakini zaidi na wajue namna gani ya kuendea mchezo huu, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo kwenye phase mbili wametofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Dar es Salaam Young Africans ameruhusu magoli mengi zaidi huku Al Hilal Omdurman akiwa amefunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans hasa kwenye eneo lao la ulinzi inabidi wawe makini sana. Dickson Job, Ibrahim Bacca inabidi waamke vizuri kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman.
Tukiangalia kwenye performance za timu hizi kwenye ligi zao pamoja na mashindano yote tuseme kwa ujumla, Al Hilal ametoa tu sare moja na kushinda mechi zote, ambayo sare ni ile ya MC Alger. Lakini Yanga yeye alishinda mechi zake zote 5. Ukiangalia katika ligi kuu ndio ile amecheza mechi 5 na kufunga magoli 18, na alicheza pia na Mazembe na akaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Tukija kwenye mchezo huu sasa, tunaona kwamba Al Hilal sio kwamba ni mchezo wake muhimu, ila kwa maneno ya kocha wake anasema ni mchezo mgumu. Sasa tukiangalia kwenye msimamo wao sasa, Yanga anashika nafasi ya 3 na ukiangalia MC Alger anahitaji ushindi kwenye kundi lake pia ili aweze kufuzu. Hii inaleta ugumu gani kwa Dar es Salaam Young Africans?
Yes, kwanza michezo ambayo ameshinda Dar es Salaam Young Africans, tusichukulie kama kigezo cha Young Africans kwenda kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman, kwa sababu Young Africans mchezo ambayo amepata ushindi ni mchezo dhidi ya Dodoma, Fountain Gate, lakini TP Mazembe, bila kuwasahau Mashujaa. Lakini angalia Young Africans akikutana na timu ambayo wanapishana sana, ni moja kati ya timu ambayo inaruhusu magoli kiurahisi zaidi. Kitu pekee ambacho ni unique kwa Young Africans ni timu ambayo inaongoza zaidi kwa kwanza kwenye Champions League, inaongoza kwa wachezaji ambao wamepiga shoot nyingi kwenye goli la mpinzani. Anaongoza Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, ni moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye renki za wachezaji ambao wamepiga mashuti mengi zaidi golini. Lakini Clement Clement Mzize pia anaenda viral kabisa, anaenda mbali zaidi, yupo kwenye renki za wachezaji ambao wamepiga mashuti mengi ambayo yameenda on target zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa Young Africans vimekuwa vinawafavor zaidi wachezaji ambao wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mchezo kwenye mchezo mmoja mmoja. Nimeangalia mchezo wao dhidi ya Mashujaa ambao wameshinda 3-2. Ni moja kati ya mchezo ambayo magoli mawili waliyopata Mashujaa yalisababishwa na makosa ya safu ya ulinzi. Lakini nimeangalia mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Young Africans. Goli alilofungwa na Young Africans limesababishwa na safu ya ulinzi ya Young Africans wenyewe. Lakini magoli ambayo wameyafunga Young Africans kwenye mechi hizi, TP Mazembe, Singida, Amini Fountain Gate, Dodoma pamoja na Mashujaa, kwanza kabisa ni kwa makosa ya wapinzani, si kwa kucreate nafasi wenyewe, lakini pia kwa maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ugumu wa mchezo wa Young Africans na Al Hilal Omdurman ni nafasi ya Young Africans kucreate nafasi na sio kuchukua maamuzi. Na MC Alger ni moja kati ya klabu ambayo kwenye michuano hii imekuja vizuri, iwapo ina pointi 5 ikiwa inashika nafasi ya pili, lakini ni timu ambayo inakuonyesha kwamba kuna kitu inakitafuta. Ameshinda dhidi ya Young Africans goli 2-0, lakini ametoa sare dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviangalia kwa MC Alger vinakupa mwanga zaidi, lakini ukiangalia kwa Young Africans vinakupa uzito iwapo tuna matumaini nao.
Lakini unajua Andrea, katika vita wakati unakwenda kupambana huwa una silaha zako muhimu pamoja na tahadhari. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwamba Clement Mzize amekuwa gumzo kwa wiki hii baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Unadhani kwamba atakuwa ni mchezaji wa kuchungwa zaidi katika kuelekea katika mchezo huu?
Yes, ni mwanzo mzuri wa Clement Mzize, lakini Young Africans wana wachezaji wa kuchungwa zaidi kuliko hata Clement Mzize. Clement Mzize kaimbwa kwenye mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe, lakini kwenye michezo mingine ya nyuma ulimuona akiimbwa Stephane Aziz Ki, mara nyingi sana akiimba Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa Young Africans, kwanza hiyo ni silaha mojawapo ambayo wanaendana nayo kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman sasa watakuwa wapo katika njia panda. Ni nani mkubwa Young Africans? Mbona hivi sasa anaimba Clement Mzize wakati uliambua Aziz Ki na Pacome Zouzoua ndo wachezaji wa kuchungwa zaidi Young Africans? Kwa hiyo ni silaha ambayo imeongezeka kwa Young Africans, lakini nadhani ndani ya kikosi cha Young Africans kuna wachezaji wengi wa kuchungwa zaidi hata ya Clement Mzize ambaye ameimbwa kwenye mchezo baada ya mchezo wa TP Mazembe.
Kwa maana tusimweke au tusimpe hadhi ya kusema kwamba yeye ndo atakuwa anadhibitiwa kwa kiasi kikubwa.
Yes, tusimpe hadhi hiyo na tusimjengee hiyo, tunasema unajua mchezaji ambaye tusimkuze kwa kiasi kikubwa, lakini pia tusimpe pressure Clement Mzize.
Tusimkuze.
Clement Mzize ni mchezaji ambaye ameonyesha vingi ambavyo wengi walikuwa hawajaviona bado, wameanza kuviona kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Ni kitu cha kushangaza, lakini mwanzo kabla ya mchezo wa TP Mazembe ukimtaja Clement Mzize ni mchezaji aliyekuwa anaonekana wa kawaida, alikuwa anaanzia benchi kwenye mchezo kadha wa kadha, watu walikuwa wanamchukulia tu kama mchezaji wa kawaida, lakini baada ya kufanya makubwa kwenye mchezo wa TP Mazembe ameonekana kwamba ni mchezaji ambaye ataipeleka Young Africans nchi ya ahadi. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji wa kuchungwa kwanza kwenye mchezo huu wa Al Hilal Omdurman, lakini Al Hilal Omdurman watakuwa na kidogo wapo njia panda, ni nani wa kumchunga. Kwa hiyo ni silaha mojawapo ambayo imeongezeka ndani ya kikosi.
German Mashini, unafikiri atakuja na mpango kazi gani katika mchezo huu? Kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza tu kufika mchezo wake wa kwanza ndo alikutana na hawa mabwana. Inawezekana mfumo wake haukukaa. Je, kwa mchezo huu sasa anaenda kwa namna gani kuwadhibiti hawa Al Hilal?
Yes, kwanza kabisa ni umakini kwenye eneo la ulinzi, lakini uimara kwenye eneo la ushambuliaji. Nikisema umakini kwenye eneo la ulinzi, tuliona magoli mawili yaliyopatikana kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman yamepatikana baada ya Young Africans kushambulia na kujisahau kurudi nyuma kwa makini na kuwa makini kwenye eneo la ulinzi. Ni moja kati ya vitu ambavyo ataviangalia kwa makini. Nadhani ataongea vizuri na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, bila kumsahau Kibwana Shomari ama Boka kama bado yupo vizuri. Ataongea nao vizuri kwamba kwenye mchezo huu tunahitaji pointi 3. Na ili tupate pointi 3 Inabidi tusiruhusu goli lolote, kwa sababu tukiruhusu goli tutakuwa tunamruhusu pia tunayemkimbiza ambaye ni MC Alger, na tukiangalia kwenye mchezo wa leo itakavyokuwa. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo atakuwa anawaambia wachezaji wake wawe makini zaidi kwenye eneo la ulinzi, lakini eneo la ushambuliaji lazima ataongea na kina Clement Mzize, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua kwamba mchezo huu una umuhimu kiasi gani kwetu, ni kwa namna gani tunahitaji kutumia nafasi tunazozipata. Maana moja kati ya tatizo kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans sio kwamba wa create nafasi, wana create nafasi, lakini kuzitumia zile nafasi inakuwa tatizo pia.
Hapo hapo kwenye kutumia nafasi ama kucreate nafasi, kuna slogan ya gusa achia tunaenda kwao.
Naam.
Hii sasa tunasema kwamba hakuna formula ya kusema kwamba ni mkabe mchezaji fulani, kwa sababu mtu akipata akiachia, akipata nafasi anafunga. Hii sasa tunasema kwamba kwenye kutengeneza nafasi ni Young Africans hapa tunaonaje kulingana na slogan hii
Yes, slogan ya gusa achia twende kwao ni slogan ambayo sana sana kiuhalisia haijaenda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa 100%. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans hawachezi kwa mfumo huo kwa 100%. Amini magoli yao mengi sana yanatokea katika eneo la nusu ya wapinzani wao. Aidha wapinzani wafanye makosa au counter attack ambayo kwa namna moja ama nyingine si ile ya moja kwa moja ya kutoka golini kwao.
au counter attack.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia mchezo wa Dodoma magoli ambayo yalipatikana, lakini mchezo wa TP Mazembe goli la pili la Clement Mzize, lakini pia goli la kwanza la Clement Mzize la tunasema ni yeye mwenyewe, tunasema ni uwezo wake yeye mwenyewe, uwezo binafsi. Ukiachana goli hilo, goli la pili la Clement Mzize limetokea kwa makosa waliyofanya TP Mazembe wenyewe kwenye eneo lao. Kwa hiyo ni magoli mengi ya Dar es Salaam Young Africans yanapatikana kwenye nusu ya mpinzani zaidi kuliko kucreate wenyewe nafasi. Kwa hiyo gusa achia twende kwao ni slogan ambayo inatembea mtaani kwa kiasi kikubwa, lakini haijaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bado unaendelea kutufuatilia hapa tukiwa tunaendelea na kipengele cha Jahara sehemu ya pili, ambapo hapa tunakuchambulia michezo ya Simba na Yanga katika mashindano haya ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Na kwa kuendelea bana, tuna Simba anaendelea katika, yeye yuko katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hii Simba wao tuseme wana advantage pengine ya kupita baada ya kukusanya alama 9 katika michezo yao. Hii inakwenda kuwapa confidence gani kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Bravo?
Kwanza kabisa Simba hawajajihakikishia nafasi ya kufuzu. Yes, kwenye kundi moja kati ya kundi ambalo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la mwaka huu 2024 2025 ni gumu kweli kweli, ni grupu la Simba Sport Club, kwa sababu grupu la Simba unaweza ukafikisha na alama 12 na usiende hatua inayofuata. Ni kwa jinsi tu kundi lilivyo. Anaongoza SS Constantine akiwa na pointi 10, pointi 9.
9.
Simba ana pointi 9, lakini Bravo ana pointi 6. Kwa hiyo ni kundi gumu kweli kwa Simba, lakini pia klabu ya Simba inaendea mchezo huu wa Bravo wakiwa na matumaini makubwa kwamba wakiibuka na ushindi kwenye mchezo wa Bravo ambao ndio uhalisia, wanafuzu moja kwa moja kwenda robo finali. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wanaviendea kwa umakini kabisa, na nadhani ari walionayo ni pamoja na rekodi za Bravo kwenye mchezo, wakiwa kwenye mchezo wao, amini kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ukiangalia Bravo kwenye uwanja wa nyumbani alipokutana na CS Constantine na CS Sfaxien ameruhusu magoli 4. Iwapo yeye amefunga magoli 6, lakini ameruhusu magoli 4. Kitendo tu cha kuruhusu magoli mengi zaidi, magoli 4 ni mengi sana kwenye michezo miwili, ni mojawapo ya udhaifu ambayo Simba wakiutumia vizuri wanaweza kuibuka na ushindi kwa kuwa makini zaidi kwenye eneo lao la ulinzi, lakini kuwa imara zaidi kwenye eneo la ushambuliaji.
Mojawapo ya udhaifu
Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani litawapa Simba confidence ya kuendea mchezo huu.
kwenye kulingana na silaha za Simba, kuna kina Elie Mpanzu, kuna Jean Charles Ahoua. Kuna uwezekano wa Simba kusema ni wataibuka na ushindi, japo mechi ni ngumu, lakini kulingana na nyota hawa watatupa kitu gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Yes, kwanza kabisa nategemea makubwa kutoka kwa Jean Charles Ahoua kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambaye kwa numbers anaongoza zaidi ndani ya kikosi cha Simba, lakini Kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup ni mchezaji ambaye anashika nafasi ya pili kwenye numbers, amefunga magoli mawili lakini ametoa assist mbili. Jumla ya nafasi nne amezitumia vizuri zaidi. Nafasi mbili ka assist, nafasi mbili kafunga. Lakini ni mchezaji ambaye amecreate nafasi sita kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup. Ni mchezaji ambaye amecreate nafasi nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nafasi ambazo amecreate kama zingekuwa zinatumika kiuhalali zaidi angekuwa na assist nyingi zaidi. Ama nafasi ambazo yeye alikuwa amezipata, big chance ambazo alikuwa amezipata angezitumia vizuri, ni mchezaji ambaye angekuwa na namba nyingi zaidi. Kwa hiyo makubwa zaidi kwa Ahoua ambaye kwa namna moja ama nyingine mwanzo alikuwa anaonekana kama anacheza mpira wa kawaida zaidi, lakini sasa hivi anakupa magoli, anakupa assist. Ni mchezaji ambaye tunategemea makubwa kutoka kwake. Mbali na mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa mara nyingi alivyokuwa Simba Sport Club, hivi sasa yupo kwa watani zao, lakini Ahoua ni mchezaji ambaye amekuja na amekuja na sura mpya ndani ya Simba, anafanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kuna mchezaji anaitwa Kibu Denis Prosper, mchezaji ambaye kwenye namba za ligi kuu ya NBC Tanzania bara hana namba nzuri sana, lakini kwenye michuano ya kimataifa amekuwa na namba nzuri sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia anategemea makubwa kutoka kwake, maana amefanya makubwa ukiangalia mchezo dhidi ya Wydad ugenini, lakini mchezo ya hapa nyumbani dhidi ya CS Sfaxien ni mchezaji ambaye aliwaokoa Simba dakika za mwisho kabisa, dakika 98. Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao naona wakienda kuamua matokeo kwenye mchezo wa hapo kesho.
Bwana, umeshiba nondo.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hizo zilikuwa nondo za Andrew Masawe. Na mpaka kufikia hapa niseme tu hatuna la ziada katika kipengele hichi cha Jahara sehemu ya pili, ambapo ulikuwa nami Kasim Gahu. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV.